Mtazamaji wangu wa kipindi cha Saa ya Maarifa Sahihi kuhusu Neno la Mungu, nikukaribisha tena katika mwendelezo wa somo letu. Kwa wale walionifuatilia somo letu tunalosema kicho au uchaji, kicho au uchaji wa kimungu katika maisha ya mtu aliyeokoka. Kwa walionifuatilia somo hili, nilifafanua nini maana ya kumcha Mungu, na tukaona kwamba kumcha Mungu kwa tafasiri sahihi ni kuwa na hofu mbele za Mungu. Na nikukaribisha sana kwamba uendelee kufuatilia mafundisho yangu. Nitakuwa na mfululizo wa masomo haya katika channel hii ya Casto TV. Wewe tu ukifika YouTube andika Emmanuel Magingira, utaona masomo yanakuja hapo. Kama nilivyokuambia na kama nilivyotambulisha tokea awali, naitwa Mchungaji Emmanuel Magingira, niko katika kanisa la PAG Makongoro lililoko Furahisha karibu na daraja. Naomba sasa tuendelee tulipoishia katika somo letu la kicho au hofu mbele za Mungu. Ndugu mtazamaji wangu, niliishia kwa kukupa mfano katika kitabu cha Isaya sura ile ya 66, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Maandiko yanasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahala pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahala pangu pa kupumzika ni mahala gani? Mstari pia anasema hivi, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu, ndio pointi yangu iko hapo. Pointi yangu iko hapo. Anasema, lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Kama hiyo, mtu anayemwangalia Mungu si mtu anayehubiri kwa nguvu sana, si mtu anayejulikana kwa umaarufu sana, si mtu anayefahamika kwa sauti nzuri sana ya uimbaji, si mtu anayejulikana kwa utajiri wa pesa nyingi. Hapana. Mtu anayejulikana si mtu ambaye mtu anayejulikana kwa Bwana si mtu ambaye kwamba ana jina kubwa la uaskofu au ana jina kubwa la uchungaji au ana jina kubwa la uimbaji au la utoaji au la uombaji. Mtu ambaye Mungu anamwangalia na ambaye anaweza kukaa ndani yake, kwa tafasiri nyingine, anaweza kutembea naye na kufanya urafiki naye, ni mtu anayetetemeka, ni mtu anayeogopa, ni mtu anayekuwa razi tayari kufuata yale yote Mungu amemwelekeza na kumuonya. Maana yake kwa tafasiri ya lile ambalo nilisema kuhusu somo letu kuhusu uchaji, ni mtu mwenye hofu anaposikia jambo lolote Mungu amelizungumza na lina maelekezo au lina maonyo, akakubali kunyenyekea. Kwa tafasiri nyingine ni kwamba Mungu hatembei na umaarufu au na title au na majina makubwa makubwa au na vipawa vikubwa vikubwa katika maisha ya watu waliookoka. Mungu anatembea na watu walionyenyekea, wenye hofu. Kwa hiyo ukisema mimi ni mchaji wa neno la Mungu au mimi ni mchaji, ninamcha Bwana, tafasiri yake unatuambia tukuone kwamba wewe ni mtu unayeogopa na unayehofu, unamhofu Mungu na sheria zake, unatetemeka na kumsikiliza Mungu na sheria zake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usije ukawa na tafasiri nyingine yoyote kwamba kumcha Bwana si nje ya tafasiri hiyo. Ni tafasiri hii kwamba kumcha Bwana ni kuwa na hofu na sheria za Mungu, ni kumwogopa Mungu, ni kutetemeka unaposikia Mungu amekataza kitu. Sasa mambo mangapi ambayo Mungu ametukataza? Ni mambo mengi sana. Hata anamwambia Yoshua ya kwamba kitabu cha Torati kisitoke katika kinywa chako, usiache kutafakari maneno yaliyoko ndani ya hicho kitabu usiku na mchana. Na anasema hapo ndipo kutakapostawi sana. Lakini pia anamwambia na maelekezo aliyokupa mtumishi wangu Musa usiyapuuze. Usije ukajaribu kwenda kushoto wala kulia, bali nenda kwenye zile sheria ambazo nimekuamuru, ndio utakapostawi.
Kwa hiyo maisha ya Mkristo, kustawi kwake hakuko ndani ya kufanya huduma zile anazozifanya. Ndani ya kushika na kuzitii na kuzihofu sheria za Mungu. Hapo ndipo mtu aliyeokoka mafanikio yake yako hapo. Kwa hiyo kufanya huduma mtu yote anaweza akafanya. Ndio maana ukakuta mtu maisha yake hayana ushuhuda kabisa, ni mtu mchafu tu, lakini anaweza kuhubiri. Ni mzinzi tu, lakini anaweza kuimba kwaya na sauti nzuri kabisa. Ni mtu msengenyaji mzuri, lakini bado huyo ndio kwenye maombi ukuta anapiga fire. Mpaka unasema kwamba huyu shetani hamsogelei. Lakini ukichunguza maisha yake unagundua kuna element zinakataa uhalisia wa yale anayofanya. Sasa unaanza kushangaa, je, na huyu ni vipi? Hiyo isikutishe. Kinachotutisha ni kuona mtu huyu yale Yesu alikataa, yale ambayo Yesu ameonya, yale Yesu ameelekeza, huyu mtu anayafuata. Ana hofu, anatetemeka, ni mtiifu, ni mnyenyekevu kwa habari ya Mungu. Sasa ni mambo mangapi ambayo Mungu amekuwa akikuagiza? Ni mambo mangapi Mungu amekuwa akikukataza? Ni vitu vingapi Mungu amekuwa akikufundisha lakini huwezi kuvifanya? Hapo ndipo unajipima, je, mimi ni mchaji? Je, mimi nina kicho? Je, mimi nina hofu ya Mungu? Je, mimi ninamjua Mungu? Kwa sababu katika hatua hiyo ndipo huwa napenda kuambia watu kwamba siku zote lazima ujipime na ujielewe ya kwamba kumcha Mungu au kuwa na hofu mbele za Mungu kunazalisha kitu kinachoitwa ustawi wa siku kwa siku katika maisha ya Mkristo. Ndio maana maandiko yanasema, Daudi anazungumza katika Zaburi ile sura ya kwanza mstari wa kwanza ukienda mpaka ule mstari wa 6, anasema tupasome hapo Zaburi sura ile ya kwanza ule mstari wa 6, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Mstari wa pili anasema bali sheria, kwa maana nyingine, bali kanuni, bali maagizo, bali utaratibu ambao Yesu ametuwekea kama mwili wake. Anasema hivi, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Anasema na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anasema naye, mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake. Kwa hiyo unaanza kuona kustawi kwa Mkristo, kufanikiwa kwa Mkristo, kupanuka kimaisha, kihuduma, kiafya, kifamilia, kiuchumi, hakutokani na kujibidiisha katika mambo ya kufanya kwamba mimi nahubiri sana, mimi naomba sana. Ni kutokana na mtu kuheshimu sheria za Mungu, kuzitii kanuni za Mungu, kuziogopa na kukataa yale ambayo yote yanakinzana na sheria za Mungu. Hapo ndipo mtu anafikia kiwango cha kustawi na kukua. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuanzia sasa nataka nikuwekee kwenye ufahamu wako, ufahamu na ujue kwamba kufanya kazi ya Mungu na kufanya vitu vinavyoonekana katika macho ya watu havitupi tafasiri ya kwamba wewe unamcha Mungu. Kinachotupa tafasiri ya kwamba wewe unamcha Mungu ni pale ambapo neno ambalo limekataa kwamba usisengenye, unaliheshimu. Mpende adui yako, unalifuata. Muombee anayekuuzi, unalifuata. Tii makuhani, wachungaji wako, unalifuata. Hayo ndiyo mambo ambayo tukianza kuyaona sasa yataungana kile unachokifanya, tunajua kwamba kweli wewe unamcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa wakipata shida kwamba kuna tofauti gani kati ya kwa nini kunakuta mtu ni muhuni huni anafanya vitu vya ajabu ajabu ajabu, lakini akisimama kuhubiri unakuta anafanya mambo makubwa, upako unashuka, unakuta vitu vikubwa vinatokea. Nataka nikwambie leo hii nikutoe tongo tongo kwenye macho yako. Iko hivi, kuna kazi ya Mungu na kuna mapenzi ya Mungu. Kazi ya Mungu inafanywa na lolote, lakini mapenzi ya Mungu yanafanywa na wana wa Mungu peke yake. Narudia, kuna kazi ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu hayafanywi na yoyote, ila kazi ya Mungu inaweza ikafanywa hata na pepo. Utaniuliza mchungaji, hiyo una ushahidi gani? Nitakupa ushahidi. Kuna wakati huyu mfalme, kwa wasomi Biblia, kuna mtu alikuwa anaitwa Yehoshafati na mwenzake mfalme wa Israeli aliyekuwa anaitwa Ahabu. Ahabu alikuwa anaabudu miungu, Yehoshafati alikuwa anaabudu Mungu wa kweli. Watu hao wakaungana kufanya urafiki ili kupata ushirika kwa ajili ya kwenda kupigana vita. Maandiko yanasema Mungu alikasirika kwa kitendo cha Yehoshafati kuungana na Ahabu. Ndipo akajadiliana mbinguni, ni mtume nani akawadanganya watu hawa ili kusudi tu wajulikane kwamba wanakokwenda ni salama, lakini sio salama, ili nimfundishe Yehoshafati kwamba hicho ambacho amekifanya sio sahihi. Maandiko yanasema mbingu ilinyamaza kwa sababu mbinguni hakuna waongo, na Biblia inasema muongo ni shetani, Lucifer, na baba wa huo. Na maandiko yanasema wakati wamenyamaza, shetani akaibuka mbele yao, na alipoibuka mbele yao, kwa mujibu wa maandiko, akaomba ruhusa ya kwenda kuwadanganya hawa watu. Mungu alimuuliza, nakuruhusu, lakini utafanya nini? Akasema, nitaingia katika midomo ya manabii hao. Maana watu wa zamani walikuwa na kasumba ya kutamani msaada wa waonaji ili kusudi wajue huko wanako kwenda ni salama au sio salama. Akasema nitaingia kwa hao waonaji, alafu nitaongea kupitia midomo ya hao, alafu wao watafikiri ni kweli, kumbe mimi nadanganya. Mungu akasema good, nenda. Sasa hapo siwezi kusoma story yote, sio somo langu, lakini nachotaka nikuonyesha ni kwamba Mungu anatumia chochote, na maandiko yanasema shetani akaruhusiwa akaenda kupata somo. Sasa Mungu anaweza kutumia chochote, lakini kwenye mapenzi yake anatumia watoto wake, na watoto wake ni wale walio na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema wenye Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Mapenzi yake ijue, je, wewe unamcha Mungu au unasindikiza? Na kama unamcha Mungu, maana yake element za kuogopa sheria za Mungu ziwe kwenye maisha yako. Mwisho kabisa nataka nikuonyeshe mwisho kabisa, ninapoendelea kumalizia somo langu, nataka nikwambie ya kwamba katika mazoea ya kuendelea kulizoea neno la Mungu na kutokuwa na hofu ya Mungu kuna madhara makubwa sana. Nataka nikupe mfano mmoja wa watu ambao walikwenda kimazoea mazoea kama unavyoenda leo wewe. Naenda kanisani bado unasengenya, naenda kanisani bado unazini, naenda kanisani bado ni mchepuko, naenda kanisani bado unatokana mchungaji, naenda kanisani bado unaiba fungu la kumi, unaiba sadaka, naenda kanisani bado wewe ndio mpiganaji uko barabarani, wewe ndio mchonganishi, mama kiherehere, baba kiherehere. Unaenda kanisani wewe ndio mwenye umbea, unajulikana mtaa mzima, lakini bado unashika Biblia, bado unaomba. Nataka nikupe ole kwamba Mungu hazoeleki. Wewe sio mchaji, wewe ni mwakilishaji kanisani. Wachaji ni watu wanaoshika sheria za Mungu na kuziogopa. Ninapenda kumalizia, nataka nikupe mfano michache au mfano mmoja ambao wa watu waliokaa kimazoea kanisani, nini kitoke katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika kitabu cha, sitasoma, nitakueleza tu kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5, ukianza ule mstari wa kwanza na kuendelea, kuna habari pale utakutana nazo. Ni habari za mtu mmoja anaitwa Anania na Safira mkewe. Hawa watu walikubaliana kwa mitume kwamba wauze sehemu yao ya kiwanja na samani yote wailete kanisani. Ilikuwa kwamba wakusanye ili kusaidiana kwa mujibu wa maandiko. Walipouza, maandiko yanasema wao wakaweka kwa siri sehemu ya thamani ile, kwa sababu Mungu walifikiri kwamba hawaoni. Wakadhani wamemficha Petro, lakini kumbe wamemficha Mungu. Maandiko yanasema walipofika kanisani alitangulia mwanaume Petro, kwa Roho Mtakatifu akafunuliwa, akamuuliza, je, ni kweli hicho kiwango mnachokileta ndicho chenyewe? Akasema ndiyo. Petro akasema, mmemdanganya Roho Mtakatifu, sio mimi. Maandiko yanasema wakaanguka chini, yule bwana Anania akafariki, akafa pale pale. Akaja na mke wake naye wa kuchelewa masaa 3. Alipofika tu, maandiko yanasema naye akaulizwa, akasema ni hivyo hivyo kama mume wangu alivyokuambia, maongo yote yote yameoana majizi, unaona yanafanana mpaka tabia. Alipofika akasema ni hivyo hivyo, na yenyewe likaanguka pale likafa, wakazikwa. Kwa hiyo tunaona madhara ya kumzoea Mungu na kutokumheshimu Mungu inaweza kuleta mauti. Unaweza usife kimwili, lakini ukafa kiroho. Kuwa makini katika hayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nataka nikutoe wasiwasi kwamba unapoona watu wanafanya vitu vikubwa, wamo kanisani wanahubiri, lakini maisha yao yanakuchanganya, usipate shida. Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu na wengine wanafanya mapenzi ya Mungu. Ili ufanye mapenzi ya Mungu ni utafanya kazi ya Mungu, lakini wakati huo ukifanya sheria za Mungu na kuzitii na kuzingatia kile ambacho Yesu amekuagiza, hapo wewe utaitwa mwana wa Mungu. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, niendelee kukualika kufuatilia masomo yangu. Masomo haya yanalenga kufungua ufahamu wako.
na kukutoa katika giza. Sina injili ya kupokea magari hapa wala injili ya kupokea majumba. Nina injili ya kusababisha wewe ubarikiwe na akili yako ifunguke.
Yaliyoshindikana yanawezekana tena.
Naitwa Mchungaji Emmanuel Magingira, na niendelee kukualika katika chaneli zetu kufuatia masomo yetu, na kama unanihitaji utaweza kunipigia au kunitafuta au kunitumia ujumbe kwa namba 0759391943 au 0684 98 19 32. Lakini pia nikualike kuendelea kusupport kipindi hiki kwa sababu ni kipindi ambacho kinahitaji vitu mbalimbali kwa ajili ya kuruka hewani. Unaweza kuchangia kwa M-Pesa ambayo namba zinapita hapo kwenye channel yako au kwenye simu yako. Utaona hapo namba zinapita ambazo ni 0759 kwa M-Pesa, 391943. Kwa Airtel Money ni 0684 98 19 32. Nikualike tena kwa somo linalofuata katika kipindi na mfululizo wa masomo haya katika kipindi cha Saa ya Maarifa Sahihi kuhusu neno la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki.